Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndani ya kipindi cha miezi michache ambayo mimi nimekuwa kwenye wilaya hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, imeweza kuleta fedha kwenye sekta ya elimu tu shilingi bilioni 2 milioni 438 laki 9 na 80 elfu kwa halmashauri hii tu ya Meru, na hii ni kwenye sekta ya elimu tu. Na mimi nimefika hapa mwezi wa pili, na hizi fedha ninazozizungumzia hapa nilisaini kwa niaba yenu mkataba na uongozi wa mkoa, mimi pamoja na mkurugenzi tuliwawakilisha. Ndugu zangu, kwenye haya maeneo yote ambako miradi imetekelezwa, miongozo ya serikali ambayo tumepewa ni kwamba fedha zinazoletwa zinaanza kujenga baada ya kumalizika msingi. Uchimbaji wa msingi na kuleta mawe ya kujenga ya kuweka kwenye msingi, hiyo inafanywa na nguvu za wananchi. Na serikali imefanya hivi makusudi ili kuwe na umiliki wa hii miradi, kwa sababu hii miradi mwisho wa siku tukishajenga hizi shule, serikali inabaki kusimamia, lakini ni mali ya wananchi wa eneo husika. Wanufaika ni wananchi wa eneo husika. Sasa tunaposhirikiana kuanzia kuchimba msingi na kujenga ule msingi kwa pamoja, kwanza wananchi mnakuwa mnajua, mnatambua mradi wenu uko wapi, kwamba mna mradi mpya, lakini mnamiliki kwamba tuna shule na mnatambua kwamba hiyo shule ina ukubwa gani, ina facilities zipi na zipi, na hata inapokamilika basi mnajua kwamba mnakuwa na taarifa kwamba mna shule mpya na mnajiandaa sasa kuleta watoto kwa ajili ya kuweza kunufaika. Na hili ndugu zangu limefanyika sio tu kwenye miradi hii ya elimu. Hili linafanyika pia kwenye miradi ya afya. Popote ambapo tunajenga miradi mipya kama serikali, wananchi wanawajibika kufika na kuweza kushiriki shughuli za uchimbaji msingi na kuleta mawe. Kwa hiyo hizi shule ambazo nimewambia zimekamilika, wamefanya hivyo pia.
Na hapana.